Ambavyo tunasema ya kwamba we shall overcome by the power of our testimony and by the word of our testimony. Ni kuniambia nini? Ya kwamba ushuhuda ni sehemu yako. Tembea kwa ushuhuda, maisha yako yajawe na ushuhuda. Mdomo wako, ulimi wako ukizungumza, unene ushuhuda wa Bwana, mambo ambayo Mungu amekutendea. Mwanaligi ya washindi, siku ya leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai, maisha yako si ya kukauka. Haleluya! Maisha yako si ya kukauka. Maisha yako ni ya kuproduce ushuhuda baada ya ushuhuda. You are a walking testimony. Yes, wakati ambapo unatembea hivi, wakati ambapo unaingia mahali, watu wakikuona waone ushuhuda, watu wakiona ukitembea waone ushuhuda, watu wakikuwaza wajue ya kwamba kuna Mungu. Hey Jehova, leo hii tunakiri na tunatangaza because we are overcoming by the power of our testimony. Yale ambayo Bwana umetenda na yale ambayo unaenda kutenda yanaenda kufanya tu overcome, maana tutajikumbusha mambo ambayo umetutendea, tutaangalia kile ambacho umetenda, tutapokea nguvu mpya kwa sababu ya ushuhuda ambao umetutendea. Yule mwovu shetani hatatudanganya, maana tutajikumbusha mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametenda, na kama ameweza kutenda kama haya, ni kitu gani ambacho kitamlemea? Today we are decreeing and declaring ya kwamba ushuhuda ni sehemu yetu, ushuhuda ni sehemu yetu. Tunapolala tunalala tukiwa tunashuhudia, tunapoamka tunaamka tukiwa tunashuhudia. Anga yetu tunaiteka tukiwa tunaijaza ushuhuda wa Bwana. Anga yetu ikajawe na ushuhuda, anga hii ikajawe na ushuhuda katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hey Mwenyezi Mungu, tunapoonekana tunaonekana tukiwa na ushuhuda wa Bwana, and people watatuona na wataona ushuhuda. Tembea katika ushuhuda wa Bwana, pokea, because testimony is your portion, not testimony. Testimonies. Testimonies are your portion. Pokea, pokea, pokea. Maisha yako yajawe na ushuhuda wa Bwana mpaka Galilaya. Amen and amen.